الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Aya mbili hizi zinataja baadhi ya sifa za wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemaliza kuwataja katika aya iliyotangulia, baada ya kutaja kwamba mtapewa mitihani ya mambo mbalimbali ya aina mbalimbali, lakini bishara ya malipo mema iwafikie wale ambao watajipamba na sifa ya subra. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao watajipamba na sifa ya subra. Kwa hiyo aya zinazofuata Allah Azza wa Jalla anabainisha sifa za hao ambao ni as-sabirun, lakini vile vile anataja sehemu katika malipo ya hao as-sabirun. Qala alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wenye subra ni wale ambao ukiwasibu msiba, wakisibiwa na msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kwake yeye kwa hakika tutarejea. Ulaika, watu hao wenye kusema maneno hayo, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, watakuwa nazo swala zitokazo kwa Mola wao pamoja na rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Hii ndiyo tafsiri ya mukhtasari ama tafsiri kwa ufupi ya aya hizi mbili. Kama tulivyoeleza, aya mbili zinataja sifa za wale ambao Allah amewaita as-sabirun, lakini vile vile sehemu katika malipo ya hao ambao ni as-sabirun. Alladhina as-sabiruna ni wale ambao idha asabatuhum musiba, wanaposibiwa na msiba. Wal musiba, na msiba kama tunavyoelezewa, kullu ma yu'dhi almu'mina wa yusibuhu, ni kila ambacho kitamsibu muumini na kikamuudhi. Ni kila ambacho kitamsibu, kitamkuta mu'min na kikamuudhi, kiwe kidogo kitakavyokuwa, kinaweza kuitwa msiba. Imepokelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwahi kuzimikiwa na mshumaa au na taa. Faqal, akasikika anasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faqil, akaulizwa amusibatun hiya ya Rasul Allah, kuzimikiwa na taa ni msiba mpaka useme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, naam, ndiyo, kuzimikiwa na taa ni msiba. Kisha akatoa taarifu na maana ya msiba, akasema kullu ma adha almu'min fahuwa musiba, kila ambacho kitamsibu mu'min na kimuudhi basi kinaitwa msiba. Na kitu cha aina hiyo kitakapokufika una haki ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini ili tuunganishe hii sifa iliyotajwa, turudi huku nyuma. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala kayaita kuwa ni msiba. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawf, msiba. Wa naqsin min al-amwali, msiba. Wal anfusi, msiba. Wathamarat, msiba. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo hao asabirun wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wanaposibiwa na msiba wote kati ya hii misiba iliyotajwa au mwingine wote ambao haujatajwa. Kwa hiyo msiba hauishii kwenye kufiwa. Chochote ambacho mu'min kitamsibu kikamuumiza, kikamuudhi, basi hicho kisheria kinaitwa musiba, na anaweza kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katika hadithi ambayo ameipokea Alimamu Muslim min hadithi Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, wawili hawa walipata kumsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, ma yusibu almu'min, hatosibiwa mu'min. Kwa hiyo haya mambo yanayokuja Bwana Mtume akayaita msiba. Ma yusibu almu'min, hayatomsibu mu'min, min wasabin, maradhi sugu, wala nasabin, wala tabu hata iwe ndogo, wala saqamin, wala maradhi ya kawaida, wala hazanin, wala hatosibiwa mu'min na huzuni, hata alhammi, mpaka yale mawazo yuhamuhu, ambayo yatamwingia katika kichwa chake yamshughulishe, illa kuffira bihi min sayiatihi, isipokuwa itakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo haya aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mfano wa misiba ambayo inaweza kumsibu mu'min. Almarad, inawezekana msiba ukawa ni maradhi, inawezekana ikawa ni uchovu, inawezekana ikawa ni huzuni, inawezekana ikawa ni mawazo ambayo yanakutafuna kichwa na yanakushughulisha. Hizi zote ni sehemu za vitu ambavyo vinaweza kuitwa musiba. Kwa hiyo almu'minun as-sabirun ni wale ambao idha asabathum musiba, wanaposibiwa na msiba, uwe mdogo uwe mkubwa, madamu ni kitu ambacho kimewasibu, basi wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na katika misiba mikubwa, wa min a'dhami almasaib almusibatu fi ddin, katika misiba mikubwa ni kufikiwa na msiba katika dini. Na maana ya msiba katika dini ni pana, lakini maana ninayoikusudiwa ama maana ninayoikusudia msiba katika dini ni kuondokewa na mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika dini kama vile mwanachuoni. Huu msiba unakuwa ni msiba mkubwa. Ndio maana katika historia hakuna msiba wa mtu ambao utashinda msiba wa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mtume wetu, yeye ndiye mwalimu wetu, yeye ndiye ambaye imekuwa sababu ya sisi kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ulipotokea msiba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, masahaba walichanganyikiwa. Na anasema Anas ibn Malik, hakuna siku ambayo mji wa Madina ulimeremeta kama siku aliyohamia katika mji huo Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hakuna siku mji ulitawaliwa na kutandwa na kiza kushinda siku aliyofariki Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mpaka imepokelewa kwenye baadhi ya athar kwamba yoyote atakayesibiwa na msiba ajifariji kwa kuukumbuka msiba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fiwa na mtu muhimu atakayekufa, awe baba, awe mke, awe mtoto, lakini umuhimu wake hauwezi kushinda umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio maana Abul Atahiya kuna maneno mazuri aliyaweka katika tungo ya kishairi, akasema: isbir likulli musibatin watajalladi wa'lam bi anna almar'a ghayru mukhalladin aw ma tara anna almasaiba jammatun wa tara almaniyata lil'ibadi bimarsadi man lam yusab biman tara bimusibatin hadha sabilun lasta fihi biawhadi fa idha dhakarta Muhammadan wa musabahu fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi. Mukhtasari maana ya haya maneno, anasema vumilia ewe Muislamu pale unaposibiwa na msiba, anatambua kwamba hakuna atakayekaa milele. Hivi huoni watu wanavyosibiwa na matatizo mbalimbali na jinsi mauti yanavyowanyemelea watu? Ni nani katika watu aliyesalimika na kusibiwa na msiba? Kwa hiyo kwenye msiba huko peke yako, kwa lolote ambalo litakusibu na likakuumiza, basi kumbuka msiba wa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo msiba mkubwa ni kuondokewa na wale ambao walikuwa ni mwangaza katika dini, sisi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Ra'd aya nambari 41 kama sijasahau, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Aya hii maana yake Kidhahiri, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi watu hawaoni kwamba sisi kila siku tunaiendea ardhi tunaipunguza katika ncha zake? Kila siku ardhi inazidi kuwa finyu, inazidi kuwa ndogo. Katika maana ambazo wanachuoni wamefasiri, wamesema kupunguzwa ncha za ardhi maana yake ni kuondoka kwa wasomi. Kwa hiyo ni kama vile akiondoka msomi mmoja, kuna sehemu katika kipande cha ardhi kimemegwa, kuonyesha umuhimu wa hawa watu, kuonyesha umuhimu wa wasomi ambao wanatuongoza katika sheria na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahadu salaf, mautul alimi thulmatun la yasudduha shay'un ma taqallaba al-lailu wan-nahar. Mauti ya mwanachuoni ni pengo ambalo haliwezi kuzibwa na kitu chochote, maisha yaendelee yatakavyo endelea. Ndio maana mmoja katika wakereketwa aliyekuwa anampenda sana al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Wal-Imam al-Bukhari kama wanavyosema wataalamu, ayatun min ayati llah, alikuwa ni alama katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah. Yani jinsi alivyokuwa na kichwa cha ajabu, masha Allah. Alikuwa na hifdhi ya kustaajabisha. Akifungua kitabu anapitisha tu macho upande mmoja wa kurasa amehifadhi, anakwenda upande wa pili amehifadhi, anakwenda mbele. Na katika matukio ya kumpa kongole al-Imamu al-Bukhari yaliyoonyesha miujiza katika nguvu yake ya kuhifadhi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, siku moja aliwahi kwenda katika miji ya Khurasan. Watu kule wakasikia kwamba huyu mwanachuoni anayetoka huko Bukhara tunasikia anasifika, amehifadhi sana, kichwa chake kizuri, hebu leo tumpe mtihani. Wakampa mtihani, na ulikuwa kweli mtihani mgumu. Kama alikuwa amehifadhi vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati ule watu wanahifadhi as-sanad wal matn, yani unahifadhi ile hadathana fulan an fulan an fulan an fulan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha. Na mara nyingine inawezekana hiyo sanadi, mtiririko wa vidume ni mrefu zaidi kuliko hadithi yenyewe. Hadathana fulan fulan, kuna watu kama saba, alafu unakuja kukutana na kipande cha hadithi qul amantu billahi thumma istaqim, hadithi imeisha. Hadithi maneno matatu, lakini sanadi watu 23. Kwa hiyo Khurasan walivyofanya, wakaona ngoja tumpe mtihani ili tumuumbue. Wakajikusanya wasomi 10, wakagawana hadithi 100. Kila mmoja akachukua hadithi ngapi? 10. Walichofanya katika zile hadithi hizi hizi 10 zako hizi wazigeuza, kwa maana unachukua sanadi ya huku unapeleka kwenye matni ya huku, zile zile 10. Kwa hiyo fikiria hadithi 100 zikageuzwa geuzwa. Al-Imam al-Bukhari kaalikwa kwenye majlis, watu wakaanza kuongea, wakaanza kumtupia hayo maswali, wala yeye hajafanya maandalizi. Wakaambia tuna maswali tunataka tukuulize. Ulizeni, hebu tueleze usahihi wa hadithi hizi. Akaanza wa kwanza, akasoma hadithi ya kwanza ambayo tayari imeshageuzwa, sanadi ni sahihi na matni ni sahihi, lakini kuwa pamoja hivyo vitu sio sahihi barabara. Akasoma hadithi ya kwanza, Al-Imam al-Bukhari akamwambia hiyo sijui, ile ambayo ishabanangwa imegeuzwa. Akasoma ya pili akamwambia sijui, akasoma ya tatu sijui, mpaka akamaliza zake 10 zote anasema sijui. Sasa waliokuwa na upeo wakaona huyu jamaa akashtukizia idili, lakini wale wajinga wakaona kuisha hamna kitu hapa, huyu ndio Bukhari alikuwa anatuambia sijui miujiza kitu gani, mtu zuzu namna hii. Wa kwanza akamalizika, akaja wa pili, majibu ndio hayo hayo, sijui, sijui hiyo hadithi sijui, mpaka wakamaliza kusoma hadithi zote 100 zilizogeuzwa. Mwisho wa siku al-Imam al-Bukhari akawarudia mmoja mmoja, kuanzia yule wa kwanza, akamwambia wewe, hadithi yako ya kwanza uliisoma 1 2 3 4 5, hiyo matni ni sahihi, lakini sanadi yake iko kwenye hadithi yako ya 6. Sawa sawa. Na sanadi ya hadithi ya kwanza matni yake iko kwenye hadithi ya 3. Kwa hiyo wote akawajibu hivyo mpaka akamaliza kuziweka sawa hadithi zote 100. Hapa cha kushangaza ni kuwa Al-Imam al-Bukhari alikuwa anazijua zile hadithi kabla, au ni uwezo wake wa kuzihifadhi hadithi 100 pamoja na kugeuzwa. Yaani hiki ndio cha kushangaza zaidi. Zile hadithi alikuwa anazijua kwa usawa wake, lakini zimesomwa kwa kugeuzwa hadithi 100 na mgeuzo wake akazihifadhi hivyo hivyo.
Akazirudisha kila sehemu mahala pake, tena kwa namba, kwamba wewe wa kwanza hadithi yako ya sita umeisoma hivi, sahihi ni hivi, ya saba umeisoma hivi. Kwa hiyo Imam al-Bukhari, tusende mbali, ni katika wanachuoni waliokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo wa ajabu. Sasa mmoja katika wanachuoni pia anasema, lau ningelikuwa na ziada ya umri ambayo inaruhusiwa kuitumia nitakavyo, basi ningempa Imam al-Bukhari. Kwamba bwana, una miaka 25, hii mitano angalia utakavyoifanya. Anasema kama ningekuwa na fursa hiyo ningempa nani? Al-Imam al-Bukhari. Qala lianna mauti mautu rajulin wahid wa mautu al-Bukhari mautu al-umma. Sema kwa sababu mimi kuondoka, ameondoka mtu mmoja, lakini kuondoka kwa al-Imam al-Bukhari ni kama vile umeangamia umma wote. Kwa hiyo katika misiba mikubwa ni kufiwa na wale ambao walikuwa ni mwangaza katika dini, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid, msiba wote ambao Muislamu utamsibu, basi maelekezo aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na katika masharti kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja wakati anatembea makaburini akamkuta yule mama au mwanamama yuko kaburini analia anagaragara. Akamwambia, ya amatallah ittaqillaha wasbiri, wewe mwanamke muogope Allah, vumilia. Yule mama kwa hasira hajamjua Mtume, akamwambia ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, e bwana niondokee, huu msiba wewe haukuhusu, niache mimi nilie, najua nimeondokewa na nani. Kweli akaendelea kulia na Mtume akamwacha. Mwisho wa siku akaambiwa, unajua lakini yule nani? Sijui, yule ndo Mtume Muhammad. Ala, kwa hiyo safari mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ya Rasulullah nisamehe, sikujua. Bwana Mtume wala hakuangalia huko, akamwambia inna sabra inda sadmati alula, subra ya kweli ni pale mwanzo wa pigo. Kwamba umeletewa taarifa bwana umefiwa na fulani, pale pale inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ukiangalia tungo ya aya, alladhina idha asabatuhum musiba qalu, hakuna kitu kilichoingia hapa katikati. As-sabirun ni wale ambao wakisibiwa na msiba hapo hapo anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo inna lillahi ya kweli ni ile ambayo inakuja msiba ungali mbichi, sio umelia mpaka umelia tena, umeomboleza mpaka umeomboleza tena, umegaragaza ama umegaragara mpaka umechafuka, umechana mpaka zimeisha, ndio nitafanyaje tena, sina namna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii inna lillahi hii sio issue wakati huu. Kwa hiyo pale pale unapopata habari za msiba au msiba umekufika, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ili uweze kufanikiwa unatakiwa ujizoeshe baadhi ya mambo. Ulimi wako huu unatakiwa uzoeshe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizoea kumtaja Allah, baadhi ya adhkari kama hizi zitakuwa sahali kwako. Katika hali tu ya kawaida, ulimi wako usikauke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupa hiyo taufik, inawezekana ikawa ni sahali unapopata tu habari za msiba, hususan ule unaokuuma sana, ukayakumbuka haya maneno ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wako ambao Allah kawapa taufiki, yeye kushangaa kwake subhanallah, akifurahishwa na kitu Allahu akbar. Lakini wengine wenzangu na mimi, anapoona la kumshangaza du, si mchezo. Sasa hii du sijui lugha gani, kuda dadeki afana alaik, maneno ya ajabu ajabu. Sasa kama wewe katika maisha ya kawaida haya ndio maneno yako, hata unaposibiwa na msiba inawezekana ukachelewa kuyakumbuka haya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo hii ni sehemu katika dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikri ili iwe sahali, unatakiwa uupe mazoezi ulimi wako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyotueleza Bi Aisha radhiallahu anha, kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Na alimuhusia mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Wallahi, kuulainisha huu ulimi kwa kumtaja Allah kuna faida nyingi. Na ukiangalia maisha yetu tumewekewa dhikri sehemu nyingi sana, ili mradi yawe ni maisha yetu ya kawaida.
Na katika faida za kuzoesha ulimi kumtaja Allah, unapata wepesi pia wa kuitaja kalima wakati wa mauti kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uadilifu wa Allah. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala humuondoa mtu katika hali aliyojiweka katika hii dunia, kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, waqad ajra al-karimu 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea utaratibu kwamba atakayeishi na hali fulani Allah atamuondoa akiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ili uweze kupata fursa angalau ya kusema la ilaha illa Allah wakati unaiaga dunia, hebu hiyo la ilaha illa Allah uizoeshe ama uzoeshe ulimi wako kuitamka. Alladhina idha asabatuhum musiba as-sabiruna, ni wale ambao wanaposibiwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema ja'ala Allahu ta'ala hadhihi al-kalimat malja'an lidhawi al-masa'ib wa ismatan lilmumtahanin. Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya haya maneno ndiyo kimbilio kwa wale waliosibiwa na mitihani na ndiyo kinga kwa wale waliotahiniwa. Sababu ukishasema tu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, automatic kuna baadhi ya vitu unahisi huna haki tena ya kuvifanya unaposema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sababu ni ishara kwamba umeridhia juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeridhia juu ya amri na kile kilichofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili neno neno dogo, lakini neno ambalo lina athari kubwa kwa yule ambaye analitamka. Na hii athari tunaiona hata katika maisha ya kawaida. Unayempelekea taarifa ya msiba akianza na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yanayofuata baada ya hapo mara nyingi huwa anaangalia mwongozo wa dini, nini anaruhusiwa kufanya, nini haruhusiwi kufanya. Hata kama kulia atalia kistaarabu, hatopiga kelele akianza na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini mtu akijisahau tu katika hili neno utamkuta anavuka mipaka. Kwa hiyo Imam al-Qurtubi anasema hili neno ama haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya ndiyo kimbilio kwa wale walio na misiba na ndiyo kinga kwa wale waliotahiniwa. Limadha? Qala lima jama'at min al-maani al-mubaraka, sababu hili neno limekusanya maana zilizobarikiwa. Fa inna qawlahu inna lillahi, kwani hakika msemaji atakaposema inna lillahi anasema tauhidun wa iqrarun bil'ubudiyyati wal mulk. Hapa anampwekesha Allah na anakiri kwamba yeye ni mja wa Allah na anamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, kwa maana yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayetumiliki, anaweza kutufanya chochote kwa muda wowote. Kwa hiyo kama huyu kasibiwa, kama mwenzangu kaondoka, au nimesibiwa na msiba fulani, inna lillah, hii ni kazi ya Allah na kazi ya Allah haina makosa. Wa qawluhu wa inna ilayhi raji'un, na pale mtu anaposema inna ilayhi raji'un, iqrarun bil halki ala anfusina wal ba'th min quburina, ni kama vile anakiri sisi ni lazima tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna namna, ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa maana hizi zilizobarikiwa, ndio maana mtu anaposema hili neno kidogo nafsi yake inapata kutuaa na inapata kutulia. Anasema Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, akitupa maana kamilifu ya aya hii, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tunaanza na hiki kipengele cha aya ya 155 ili maneno yashikane. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Qal wabashir, maana ya aya wabashir ya Muhammad, wape bishara ewe Muhammad, as-sabirin, wale waliojipamba na sifa ya subra, alladhina ya'lamuna, ambao wanatambua, anna jamia ma bihim min ni'matin faminni, kwamba neema zote nilizowaneemesha zinatoka kwangu. Ndiyo maana ya inna lillahi, eh? Umepata ajali ya gari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umekwenda nyumbani kwako, nyumba yako imeungua au kumetokea itilafu yoyote, hatuombeani mabaya, lakini tunapiga tu mifano. Inna lillahi, maana yake hii neema inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo Allah kaamua kuichukua kwa namna yake, inna lillahi. Hichi kilichochukuliwa cha Allah na mimi mwenyewe pia ni nani? Ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alladhina ya'lamuna anna jami'a ma bihim min ni'matin faminni, as-sabiruna, ambao wanatambua kwamba neema zote walizonazo zinatoka kwangu. Mmoja katika wanachuoni katika mji wa Baghdad kuliwahi kutokea msiba. Baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yeye akasema alhamdulillah. Kwa hiyo alikaa muda mrefu sana analeta istighfar ya ile alhamdulillah. Anasema 30 sana astaghfirullah min qawli alhamdulillah. Miaka 30 mimi namuomba Allah maghfira kwa neno langu la kusema alhamdulillah. Taban ni dhikri, lakini nimeiweka mahala ambapo si mahala pake. Nilitakiwa niseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lakini yeye alikuwa na maana nyingine pana zaidi, kwa sababu kilichotokea mpaka akasema alhamdulillah, alikuwa ni mfanya biashara. Kwa hiyo usiku mmoja pale palipo na duka lake na kuna maduka ya wenzake, ukatokea moto, maduka yote na bidhaa zilizomo ndani zikaungua, likasalimika duka lake tu. Akaletewa taarifa, bana, pale mtaani kwenu madukani kwenu pale pameingia moto, lakini lako tu ndo limesalimika, mashaallah. Akasema alhamdulillah. Lakini baadaye akili ilivyokaa sawa akasema hii alhamdulillah ya nini? Hii alhamdulillah maana yake itakuwa ubinafsi. Sababu kama ningeletewa taarifa na mimi langu limeungua nisingesema alhamdulillah, ningesema maneno mengine. Kwa hiyo hili langu moja ina maana ndo lina thamani kuliko ya wenzangu 100. Akasema huu ni ubinafsi. Kwa hiyo miaka 30 aleta istighfar kwa maneno yake ya alhamdulillah. Ashahid ni kwamba asabirun wanatambua neema walizoneemeshwa zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fayuqirruna bi'ubudiyyati wa yuwahidunani, hivyo inakuwa ni sababu ya kukiri kwamba wao ni waja wangu na kuniabudu mimi peke yangu. Qala wayusaddiquna bilmaadi warruju'i ilayya fayastaslimuna liqada'i, lakini waja hao kwa mantiki hiyo wanasadikisha kwamba kwangu watarudi, hivyo basi wanasalimu amri kwa hukumu yangu ninayoitoa. Kama nitamchukua kipenzi chake mtu wake wa karibu, wanasalimu amri. Wayarjuna thawabi, na wakati huo huo wanataraji thawabu zangu. Wayakhafuna iqabi, lakini pia wanaogopa adhabu zangu. Wanaposibiwa na misiba hawafanyi ama hawasemi yale ambayo wanahisi yanaweza yakanikasirisha, ikawa ni sababu ya wao kuingia mahala pabaya. Sasa sabiruna wenye sifa hizi, hawa ndio ambao wanaposibiwa na misiba wanasema inna lillahi, ay inna mamaliku rabbina wa ma'budina ahyaan, hakika sisi tunamilikiwa na Mola wetu mlezi tukiwa hai, wa nahnu abiduhu wa inna ilayhi ba'da mamatina sairun, na sisi ni waja wake na kwa hakika baada ya sisi kuondoka tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanayasema haya tasliman liqada'i wa ridan biahkami, kwa kusalimu amri kwa qadha yangu na qadari yangu, lakini kuonyesha kwamba wameridhia kwa hukumu yangu niliyoipitisha kwa kuwapa mitihani na misiba kwenye baadhi ya vile ambavyo wanavimiliki ama wanavipenda. Katika waliosibiwa na misiba na tumeelezewa ndani ya Qur'an ni Nabiyullahi Yaqub. Tunamtaja kama mfano, ijapokuwa takriban mitume wote tulioelezewa habari zao ndani ya Qur'ani, wengi wao tumepewa sehemu katika changamoto walizozipitia ikiwa ni sehemu ya nini? Ya misiba. Lakini tumtaje Nabiyullahi Yaqub kwa sababu kuna nukta tunataka tuichomoe. Nabiyullahi Yaqub aliondokewa na mwanawe Yusuf alayhi salam akiwa bado kijana mdogo, na alikuwa anampenda. Watoto wake wengine wakamfanyia hila, wakamfanyia vitimbi, wakamchukua Yusuf wakaenda kumpoteza. Kila mtu analijua hili. Lakini miaka ikapita, ukafika wakati akatokea aliyotokea, mara ukame. Nabiyullah Yusuf tayari yuko Misri, ana nafasi yake. Watoto hawa hawa wa Yaqub alayhi salam wakafunga tena safari kwenda wapi? Kwenda Misri kwa ajili ya kutafuta chakula. Wakakutana na Nabiyullah Yusuf, wao hawakumjua. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, lakini yeye aliwajua. Hikma ya Allah na amri za Allah ikawa ni lazima aletwe pale Binyamin kwa namna yoyote. Allah anajua kwa hikma gani, inawezekana kwa ajili ya kuukuza mtihani kwa Yaqub aendelee kuipima subra yake, sababu inaonekana kama vile baada ya kuondoka Yusuf Aliyochukua nafasi ya Yusuf ni Binyamin, yani mdogo wake Yusuf wa mama mmoja baba mmoja. Kwa hiyo akatokea aliyotokea, mwisho wa siku Binyamin naye akaingia kwenye msafara wa pili, akabaki kule kule Misri. Watu wanarudi nyumbani, hakuna Yusuf wala hakuna Binyamin. Huu ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa Nabiullahi Yaqub. Alilia mpaka akapoteza nguvu ya kuona. Sasa alipoletewa taarifa ya pili kwamba Binyamin naye amebaki kule, sijui kaiba, sijui kafanyaje, kwa hiyo hatukuweza kurudi naye. Ni maneno gani aliyoyasema Nabiullahi Yaqub baada ya kuletewa taarifa? Ya abana inna ibnaka saraq wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jami'a innahu huwal alimul hakim. Watawalla anhum, akaondoka pale, wale watoto wasiendelee kumvuruga. Waqala, na akasema ya asafa ala Yusuf, maskini Yusuf. Alipoletewa habari za msiba akamkumbuka Yusuf, lakini hakusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno aliyoyasema kwa mujibu wa Qur'an, ya asafa ala Yusuf, baada ya kujiombea subra, fa sabrun jamil asa Allahu an yatiani bihim jamia innahu huwal alimul hakim. Tuko sawa huko kote, lakini baada ya kuondoka maneno mengine aliyoyatumia kujifariji ni ya asafa ala Yusuf, ambapo haya maneno yanasimama sehemu ya maneno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimewachosha, lakini nilichokusudia ni kauli ya Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, qala lam tu'ta hadhihi alkalimatu nabiyyan qabla nabiyina. Haya maneno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hajawahi kupewa mtume yote kabla mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hoja yake anasema walau arafaha Yaqubu lama qala ya asafa ala Yusuf, na leo ingelikuwa Nabiyullah Yaqub anayatambua haya maneno asingesema ya asafa ala Yusuf, ingesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini kasema ya asafa ala Yusuf, maskini Yusuf wangu. Sasa sehemu ya maskini Yusuf wangu sisi tunaweka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wakatumia kama hoja ahlul ilmi akiwemo Sa'id ibn Jubair kwamba ishara hii ni kwamba haya maneno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni maalumu kwa umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ikiwa hilo litathibiti, basi haya ni katika yale ambayo umma Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi tumependelewa. Zimekuja baadhi ya hadithi ambazo ni sahihi zikatoa ziada ya maneno ambayo Muislamu anatakiwa ayaseme pale anaposibiwa na msiba. Baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anatakiwa aseme pia Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna Muislamu ambaye atasibiwa na msiba wowote, sio wakufiwa tu, wowote. Fayaqul, akasema ma amarahu Allahu azza wa jalla, yale aliyoamrishwa na Allah azza wa jalla ni yapi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha akaongeza Allahumma ajirni fi musibati, na inaweza ikasomeka pia Allahumma jurni fi musibati wakhluf wa akhlif li khairan minha. Anasema Bwana Mtume, mtu akisema haya maneno illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, kitakachotokea Allah atampa mbadala bora zaidi kuliko kile ambacho amekipoteza. Kwa hiyo katika faida za haya maneno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni vitu viwili, lakini hivi viwili vimebebwa na kitu kimoja. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia cha kwanza, atakayesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, malipo Allah atakupa mbadala bora zaidi kuliko kile ambacho amekipoteza. Nimesema ni moja, lakini kwa maana ya vitu viwili. Mbadala bora inawezekana ukaupata duniani, wazi, kama ilivyomtokea Ummu Salama Radhiyallahu anha. Ummu Salama alipofiwa na mumewe Abu Salama, alikumbuka hadithi aliyosimuliwa na Abu Salama. Siku moja Abu Salama radhiallahu anhu alitoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akaja kwa mkewe Ummu Salama akamwambia, leo kuna maneno mazuri nimesikia kutoka kwa Mtume. Maneno gani? Akamsomea hii hadithi kwamba Mtume amesema atakayefikwa na msiba akasema 1 2 3 atafanyiwa 1 2 3. Kwa hiyo Ummu Salama alipofiwa na mumewe Abu Salama akaikumbuka hii hadithi kweli, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Lakini baadaye akawa anajiuliza, hivi ni nani bora kushinda Abu Salama? Mbona kama vile sijamuona? Sio kwamba hajawaona, wapo, lakini hawa waliopo hawajaingia kwenye akili yake kwamba naweza kupata mmoja akaniposa. Ndio maana akasema hakuna katika wale ambao naona level yangu wa kuishi na mimi, hakuna bora kushinda Abu Salama. Lakini angalia alipoyasema haya maneno baada ya ida yake kumalizika, anasema nilitembelewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alladhi huwa khairun min Abi Salama, ambaye ni bora bila shaka kuliko Abu Salama. Akamwambia Ummu Salama, nimeletwa na moja, mimi nataka nifanye nusra hapa kwako, short and clear. Riwaya nyingine zinasema Bwana Mtume kamtuma mshenga. Alhasil ni kwamba Bwana Mtume alitaka kumuoa Ummu Salama. Ummu Salama akajitetea kwa vitu hivi vitatu. Akamwambia, ya Rasulullah, sina pingamizi, lakini nina vitu vitatu. Ukiniweza na hivyo vitatu fabiha wa neema. Cha kwanza akasema, mimi nina wivu wa kupitiliza. Sasa naogopa sije nikaja kukera wewe mtume wa Allah kwa wivu wangu. Ehe, Bwana Mtume asikiliza. La pili mimi nina watoto. Sasa kuingia katika nyumba yako na watoto hawa nitakuja kukera bure, uwadhalilishe watoto wangu. Kwa hiyo mimi niache nilee watoto wangu. La tatu, sema la tatu, mimi mtu mzima, mambo ya ndoa tena saizi wapi na wapi. Lakini hizi wenyewe wanasema wataalamu ndio ile sitaki nataka. Hivi nani ataposwa na mtume akatae? Hata sisi wa kawaida tuambiwe hivyo hivyo. Ili mradi tu upewe hoja upangue, sio kirahisi rahisi namna hiyo. Ndio maisha ya kawaida. Maana ukikataa hapo hapo sikutaki, huyu atajuta. Lakini anaweka ugumu aone na wewe umepambana, ndio maisha ya kawaida. Kwa hiyo Bwana Mtume hizi hoja alipopewa akazitengua kilaini. Akaambia kuhusu wivu nitamuomba Allah, wivu wako utakaa level sawa, hutonikera hilo wala usijali. Kuhusu watoto, watoto wako ndo watoto wangu. Kuhusu umri, ni pia mtu mzima mwenzako. Hatari. Ikawa hoja zimepanguliwa, ndoa ikafungwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akampa Ummu Salama mtu bora kuliko nani? Kuliko Abu Salama. Illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Lakini aina ya pili ya kupewa mbadala, inawezekana ukayasema haya maneno na usione hicho mbadala katika hii dunia, lakini utakuwa na mbadala mzuri wa thawabu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Sinan, mfano wa hilo ni simulizi inayosimuliwa na bwana mmoja anaitwa Abu Sinan. Anasema dafantu ibni Sinana, nilimzika mwanangu Sinan, wa Abu Talha al-Khawlani ala shafiri al-qabri, na pembezoni mwa kaburi kulikuwa na huyu bwana anaitwa Abu Talha al-Khawlani. Sema nilipotaka kutoka sehemu ya makaburini akanishika mkono akanambia, ala ubashiruka ya Aba Sinan, nisikupe bishara njema ewe Aba Sinan, umetoka kumzika mwanao sasa hivi nina bishara njema. Akamwambia nipe hiyo bishara. Akamwambia nimesimuliwa na Dhahak kutoka kwa Abu Musa kwamba Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, idha mata waladul abdi, anapokufa mtoto wa mja wangu, mja wangu amefiwa na mwanawe. Qala Allahu limalaikatihi, Allah husema kuambia malaika wake, aqabattum walada abdi, mmemchukua mtoto wa mja wangu? Fayaquluna na'am, malaika watasema ndiyo. Fayaqulu, Allah atasema kuwauliza tena, aqabattum thamarata fuadihi, mmemchukulia tunda la moyo wake? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayaqulu famadha qala abdi, Allah atawauliza baada ya msiba huyo mja wangu aliyesibiwa na msiba alisema nini? Fayaquluna hamidaka wastarja, alikuhimidi na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atasema mbadala bora huo, Ibnu liabdi baitan fil janna wasammuhu baita alhamdi, mjengeeni mja wangu nyumba peponi na hiyo nyumba iiteni nyumba ya shukrani, Baitul Hamdi. Kwa hiyo haya ni malipo makubwa na ndiyo mbadala uliokusudiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndiyo maana anasema al-Imam al-Qurtubi, fahadha tanbihun, kwenye kauli ya Allah wabashiri sabirin kuna utanabahisho, imma bil khalafi kama akhlafa Allahu li Ummi Salamata Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, inawezekana huo mbadala ikawa ni kama ule aliyoupata Ummu Salama kwa kuolewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa imma bithawabil jazili, na inawezekana huo mbadala ikawa ni thawabu kubwa zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maswali ambayo huulizwa sana kwamba nimepata taarifa ya msiba lakini aliyekufa si Muislamu, je, inafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Naam, inafaa kusema, sababu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni maneno yanayoonyesha kwamba unaamini wewe watu kuondoka duniani ni kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima kila mmoja atapita katika hiyo njia. Kwa hiyo si vibaya hata ukipewa taarifa ya msiba wa yule ambaye si Muislamu, kwa sababu mauti hayachagui dini. Asiyekuwa Muislamu atakufa na Muislamu pia atakufa. Na Muislamu anapopata habari ya msiba inakuwa kama vile mawaidha na ukumbusho kwamba na yeye ipo siku ataondoka. Kwa hiyo anapoyasema haya maneno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kama vile anaendelea kuikumbusha nafsi yake kwamba naye ipo siku atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichokatazwa kusema pale unapoondokewa na asiyekuwa Muislamu ni kumwombea maghfira au kumwombea rahma, hii haifai. Lakini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala ma afta bihi alulama laysa fi dhalika ba'sun, kwa mujibu wa fatwa za wanachuoni hakuna ubaya kuishia hapo, usiende tu zaidi ya hapo kwamba Allah mweke mahala pema peponi, RIP, rest in peace, laysa hunaka peace. Rest in peace hii ni kama kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, wallahu yaqulu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Hapa ameshakufa, lakini wakati alipoondokewa na ami yake Abu Talib akiwa si Muislamu, ilitoka marufuku maalum, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, kwa sababu hatuna shaka kwamba makafiri ni ashabul jahim. Kwa hiyo marufuku ya kuwaombea inawahusu makafiri wote. Alladhina idha asabatuhum musiba, as-sabiruna ni wale ambao wanaposibiwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tujizoeshe kulisema hili neno tunaposibiwa hata na misiba midogodogo, ili kuondoa zile aibu ambazo mara nyingi huwa zinatuandama, kama aibu ya mtume simama au ya aibu ya ile umeme ukikata alafu ukirudi watu wanasemaje? Huo wanauzomea. Au Waswahili washazoea wao, mtu hata anapojikwaa mtume simama, na mtume ashakufa atasimamaje? Haya ni maneno ambayo hayako sawa, lakini katika kuonyesha hayako sawa yana chembe chembe za ushirikina ndani yake. Alhamdulillah, zama hizi kidogo, kwa sababu kuna juhudi za kidawa zinafanyika, watu wameanza kupunguza hizi tamaduni, lakini zama hizo ilikuwa ndio maneno ya kawaida, mtume simama, mtume simama. Sisi tumekulia na kulelewa katika mtume simama uswahilini huko. Ndio maana kuna habari moja wanaitaja kwamba watu walikuwa katika safari wamepanda kama mashua, vyombo vya baharini vile. Sasa imefika sehemu wimbi kidogo likashtadi, wimbi likawa zito na kina kirefu, hata pondo ile ukitumbukiza haifiki kwenye kina, pondo ule mti mrefu ule wa kusumia chombo. Sasa kuna bwana mmoja ambaye amekulia katika hizi mtume simama hizi, ikamtoka mtume simama, watu taharuki ndio imekuja, mtume simama. Nahodha akamwambia imeshindwa kusimama pondo hapa, atasimama mtume? Maana pondo ndefu kushinda mtume hii haijasimama hapa, mtume atasimama. Lakini shahid ni maneno ambayo si sahihi na watu wamezoea Kuyasema. Na haya yanatugharimu kiuhalisia. Leo ikitokea labda tafrani kama hiyo, watu labda wako kwenye ndege, wako kwenye gari, wako kwenye meli, kidogo mwelekeo ukaanza kukataa, utaona wasiokuwa Waislamu wanamlilia Yesu wao Eliasua. Lakini sisi Waislamu wala hatujui tunakimbilia nini. Kila mtu anarudi katika maneno ya mila yake na utamaduni wake, nitafanyaje, sijui kitu gani, maneno ya ajabu ajabu. Wakati ulikuwa ndio wakati hasa wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mwandishi mmoja aliandika, ujahilia wa zamani una nafuu kuliko ujahilia wa sasa, upumbavu wa zamani una nafuu kushinda upumbavu wa hivi sasa. Kwa nini? Akasema zamani wale wajinga wapumbavu washirikina walikuwa washirikina wanapokuwa nchi kavu wakiwa na maisha yao mazuri, lakini wakiingia katika matatizo wanakuwa muwahidun, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albari idha hum yushrikun. Wazama zile, lakini wazama hizi mushrikuna fi sarrai wadh-dharra. Yani sisi tukiwa na raha washirikina, tukipata tabu ndio tunauboresha ule ushirikina. Twende kwa waganga wa kienyeji, sijui twende kwa nani kwa nani, lakini wale walikuwa wakipata tabu wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja nafikiri ni Ikrima, yeye alikuwa safarini wakati anamkimbia Muhammad kutoka Makka salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama sijasahau jina la huyo sahaba. Akaingia katika chombo, sijui alikuwa anaenda Habasha au anaenda wapi, vyombo vya baharini hivi. Kweli wimbi likabadilika, akawa anawasikia wenzake wanamuomba Allah, ewe Allah tunusuru kwa jina la Mungu wa Muhammadi. Yeye akajiuliza, huyu Muhammad si ndio tunayemkimbia? Si ndio tunayempiga vita? Mbona tunapokuwa matatizo tunamuomba Mungu wake na anatusaidia? Kama anatusaidia tukiwa na matatizo, ana uwezo pia kutusaidia hata kama hatuna matatizo. Ikawa ni sababu ya yeye kuweka azma kwamba hapa nikitoka salama na kwenda kuweka mkono wangu juu ya mkono wa Muhammad, nampa bai'a, anaingia katika Uislamu. Na kweli alipotoka salama alitekeleza ahadi yake. Lakini jahilia ya zama hizi ambayo tunaishi, tena jahilia yenyewe wanaishi Waislamu, matatizo. Leo Waislamu, yani tunakiri sisi wenyewe kwamba watu wanaoongoza kwa ushirikina ni Waislamu. Wewe hakuna mshirikina anaitwa Peter mganga wa kienyeji au anaitwa Paulo. Huyu hata kama yupo hatauza. Sio hilo jina, sio dili. Na wengine hubadilisha hasa majina, haitwi fulani lakini atatumia Juma Mbarawa Makame mfano. Majina ya Kizanzibari Zanzibari ya kipwani pwani, inaonekana kule watu ndo wamebobea kwa sababu wamerithi majini kutoka kwa Nabiiullah Suleiman. Sio anasema Nabiiullah Suleiman alifika kile kisiwa cha wapi pale Pemba, cha Mithali, kisiwa cha maajabu cha Mithali. Kwa hiyo tushazoeleka kwamba waganga wa kienyeji ni Waislamu tu. Hassan Muhammadi mganga, Suleiman Juma mganga. Na kweli hata ukija katika maisha yetu ya uhalisia, sisi wa huku mtaani wengi wetu washirikina, illa man rahimahullah wa qalilun mahum, isipokuwa wale ambao wamerahamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ni wachache. Watu wa stendi hapa mnajuana wenyewe, shirki zimejaa hapo. Allah wanusuru. Kaka, kuna jamaa yangu mmoja ananiambia, bana, ukitaka kuniulizia hapo stendi kaniulizie kwa mtu fulani, huyu atakupa uhalisia wangu. Ukikosea unaweza ukaambiwa nimekufa. Ile hali tunataka kuzibiana tu kwenye riziki. Kwa nini namtafuta fulani, yule alishakufa zamani, huna taarifa. Sasa kama mtu anakuua mdomoni, huyo anashindwa kukuua kwa irizi kweli? Yapo, nendeni katika masoko, ushirikina umetawala. Mama ntilie haridhiki mpaka ende kwa mganga wa kienyeji. Muuza nyanya haridhiki mpaka akaroge. Haya, tuseme hawa ni watu wa maisha ya kawaida, mpaka ukaenda maofisini wanakovaa tai. Mtu anaangalia kila namna apendwe na bosi. Na wengi wao unakuta ni kina nani? Ni Waislamu. Watu wanataka kutoa na roho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni katika maneno ambayo Muislamu anatakiwa ayakumbatie na ayang'ang'anie ili ayakumbuke pale ambapo atasibiwa na msiba. Alladhina idha asabatuhum musiba, as-sabiruna, wa kweli ni wale ambao wanaposibiwa na msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema baada ya kutaja wasifu wao Anataja sehemu katika malipo yao. Ulaika, e haulai sabirun alladhina bayanna sifatihim wa nu'utihim, hawa asabirun ambao tumebainisha sifa zao, yaquluna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika, wenye sifa hizo, alaihim salawatun min rabbihim, watazipata swala zitokazo kwa Mola wao mlezi. Nini maana ya neno swala katika aya hii? Taban wanachuoni wameeleza kwamba swala zimegawanyika aina kadhaa. Allah huwaswalia waja wake, malaika wa Allah huwaswalia waja wa Allah, na sisi twamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wakaeleza maana ya swala ya Allah kumswalia mja wake, thanauhu alayhi fil mala'il a'la, ni Allah kumsifia huyo mja wake anapokuwa na malaika wake. Lakini bihususi hadhihi alaya, kuhusiana na aya hii, wanachuoni wamefasiri hapa neno salawat kwa tafsiri mbalimbali. Qala ba'dhum almuradu bisalawat almaghfirah, baadhi wamesema muradi wa swala kwamba ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao watapata swala kutoka kwa Mola wao, kwa maana maghfira. Hivyo itakuwa maana ya aya ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao watapata maghfira kutoka kwa Mola wao, watasamehewa madhambi yao. Na taban unaposibiwa na msiba ukavumilia, ni sababu pia ya kusamehewa madhambi yako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, nitakapomtahini mja wangu kwa kumchukulia viwili vyake anavyovipenda kisha akavumilia, sitokuwa na malipo anayostahiki zaidi ya kumpa pepo. Viwili hivyo ni alainan, macho mawili. Kwa hiyo kama Allah kaahidi pepo, maana yake tayari una ahadi ya maghfira na msamaha kwa namna yoyote. Lakini kwenye hadithi nyingine anasema alayhi salatu wassalam, atakayefiwa na watoto wake ambao hawajafika baleghe akavumilia, watakuwa ni pazia la kumzuia yeye kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika tafsiri wanasema salawat maanahu maghfira, na miongoni mwa dalili wanazozitumia katika kusapoti maana hii wanasema ni ile dua ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwaombea alu Abi Aufa walipofanya khairi fulani, akasema Allahumma salli ala ali Abi Aufa, fasaru salata huna bilmaghfira, e Allahumma ighfir lahum, Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ewe Allah wasamehe familia ya Abi Aufa. Waqala ba'dhum, lakini wengine wakasema as-salawatu huna, maana ya swala katika aya hii ni rahma. Na miongoni mwa hao ni alimamu As-Sam'ani, anasema wa maana salawati hahuna, na maana ya swala katika aya hii arrahmatu ba'da arrahma, ni rahma baada ya rahma. Ndio maana likatumika neno aljam'u plural, salawat jam'u sala. Ulaika alaihim salawat, ulaika alaihim rahmatullahi ba'da arrahma, hao watapata rahma za Allah zenye mwendelezo, rahma baada ya rahma. Lakini wengine wakakusanya maana zaidi ya moja, wakasema ulaika alaihim salawat, kwa maana hawa watasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wakafasiri pia salawat kwa maana ya baraka, ulaika alaihim salawatun, hao watapata baraka kutoka kwa Mola wao. Ala kullin, iwe itakavyokuwa, inawezekana maana zote zilizokusudiwa haziachani, kwa sababu Allah akimsifia mja wake mbele ya malaika ni ishara kwamba amemridhia, kadhalika, na inawezekana kama ana madhambi pia akamghufiria. Na kuna baadhi ya adila zinathibitisha hilo kwamba Allah anapomsifia mja wake kwa malaika wake katika anayomfanyia ni kumsamehe madhambi yake. Na katika yanayotokea kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni siku ya Arafa, watu wanapokuwa katika viwanja vya Arafa, Allah anawaambia malaika wake, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra, anawasifia Waangalieni waja wangu, watu wako katika viwanja vya Arafa, wamekusanyika hapa, wamenijia mimi, shu'than ghubra, nywele zao timtim, viwiliwili vyao vimejaa vumbi, wamefuata maelekezo yangu. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba nimewasamehe. Kwa hiyo mara nyingi hivi vitu huwa vina bainahuma au bainaha talazum. Unaposifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa pia ni sababu ya kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao watapata maghfira yatokayo kwa Mola wao, watapata sifa zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na watapata vile vile rahma. Hapa kwa kuwa rahma imetajwa tena kwa mara ya pili, baadhi ya wanachuoni hapa wakaweka angalizo kwamba hapana, haiwezekani neno salawat likafasiriwa kwa maana ya rahma moja kwa moja, labda lifasiriwe kwa maana nyingine, alafu rahma iwe imeingia kwenye hiyo maana. Kwa nini? Wanakasema kwa sababu Allah akataja salawat alafu mbele akataja rahma, kuonyesha hivi ni vitu viwili tofauti. Otherwise itakuwa tunarudia tu maneno. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kwa hiyo kama rahma ipo, ina maana salawat sio rahma, ni kitu kingine. Limadha qalu? Lianna al-asla fi al-kalam albina, yani at-ta'sis la at-ta'kid. Sababu asli katika maneno ni kwamba kila neno linakuwa na maana tofauti na neno lililopita, ndio asli ya maneno. Waqalu aidan alwawu yaqtadi almughayara, inapotumika wau kuunganisha vitu inaonyesha cha kwanza ni tofauti na cha pili. Nitaswali swala ya maghrib na isha, ina maana swala ya maghrib ni tofauti na swala ya isha. Jaa Muhammadun wa Hasan, amekuja Muhammad na Hasan, maana yake Muhammad ni mtu tofauti na nani? Na Hasan. Kwa hiyo nasema inapotumika wao kuunganisha, maana yake hivi ni vitu viwili tofauti, na ndio iliyotumika hapa, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kwa hiyo wao wakasema salawat itafasirika kwa maana nyingine, fasiri kwa maana ya maghfira, fasiri kwa maana ya sifa. Hizo ni tafsiri sahihi, lakini hatuwezi kufasiri moja kwa moja kwa maana ya rahma. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ndani yake kuna kujikariri kwa maneno. Lakini wengine wakasema hakuna ubaya tukifasiri salawat kwa maana ya rahma, alafu neno la pili rahma liwe ni taakid ya ile rahma ya kwanza iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana maana iliyo salama tufasiri salawat kwa maana nyingine kama vile maghfira au thanaullahi liabdihi, ili neno rahma lidede maana nyingine tofauti, iwe ni ziada ya fadhila alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni sehemu katika malipo analipwa yule ambaye amesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa kuzingatia utofauti huu, mmoja katika wanachuoni ambao ni Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen ametoa tambihi katika kufasiri neno sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sisi tu Waswahili tukitafsiri sallallahu alayhi wasallam, ile tafsiri tuliyozoea, rehma na amani ziwe juu yake, tunatanguliza neno rehma, rehma na amani. Kwa hiyo rehma maana yake ni swala, kwa mujibu wa tafsiri ya Kiswahili, sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani. Kwa hiyo as-salat, ar-rahma, as-salam, al-amnu. Anasema hii tafsiri sio tafsiri sahihi. Kwa nini? Anasema kama itakuwa tafsiri sahihi, kwa hiyo hapa utakachofasiri itakuwa ni kile kile, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao watapata rehma kutoka kwa Mola wao na rehma. Sema hii haijakaa sawa. Kwa hiyo as-salati itakuwa na maana tofauti na maana ya ar-rahma. Kwa hiyo hata Uswahilini tunapofasiri sallallahu alayhi wasallam tutafute tafsiri ya sawa. Inawezekana ikawa sifa na rahma ziwe juu yake, hii tafsiri itakuwa sahihi. Kama wapata ukakasi mno, basi yani baki humo humo kwenye uarabu uarabu. Sallallahu alayhi wasallam, swala na salamu ziwe juu yake, wewe huna kesi. Lakini ukija kwenye rehma na amani kidogo hapa baadhi unatupa wakati mgumu na unatupa ukakasi. Ulaika, hao wanaosema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alaihim salawatun, watapata maghfira, sifa, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao mlezi.
Na kama mpaka Allah ametaja kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unaswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ishara kwamba hili ni jambo kubwa. Ijapokuwa maneno ni madogo, lakini jazaa yake ni jazaa adhim, sababu si kila mmoja anapata nafasi ya kutajwa na kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia tu maisha ya kawaida, yani ya kawaida zaidi, ya kawaida zaidi, yani hapa hapa tulipo, ya kawaida, yani hapa tuko katika maisha ya kawaida. Yani inawezekana kuna mtu hapa akitajwa kwa jina lake, hii itakuwa dili, yani wiki nzima ya talala bardan wa salama, nimetajwa kwenye darsa. Katajwa na mtu wa kawaida katika mazingira ya kawaida, lakini katajwa mbele ya nyomi, alafu katika namna nzuri. Sasa fikiria anayekutaja nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, anakutaja inda malaikatihi. Ni fursa, sio fursa? Ni fursa, ni jambo adhim. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba haya maneno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni maneno mazito, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kaeka jazaa nzito. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio watu walioongoka. Hao wanaosema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wako katika hidaya, wako katika njia ya sawa. Ai almusibuna bi tariqa alhaq, ndio walioisibu njia ya haki. Walqailuna ma yurdi au ma yurda anhum, na ndio waliosema maneno yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walfa'iluna mastujibu bihi min Allah aljazila min athawab, au mastawjabu bihi min Allah aljazila min athawab, na ndio waliofanya mambo ambayo watakuwa na haki ya kupata malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema akhbara Allahu anna almu'mina idha sallama al-amra ila Allah, Allah ametukhabarisha kwamba mu'min anaposalimu amri kwa Allah, warajaa wastarjaa inda almusiba, na pale anaposibiwa na msiba akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kutiba lahu thalathu khisalin min alkhair. Kwa mukhtasari, katika malipo yake anaandikiwa khairi za aina tatu. Khairi ya kwanza as-salatu min Allah, ataswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hizo maana tulizozieleza. Ijapokuwa kwa ujumla unapozungumza swala ya Allah kumswalia mja wake kama alivyoeleza al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu al-Aliya ni thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, na hii kauli imepewa nguvu na wanachuoni wengi kwamba Allah kumswalia mja wake ni kumsifia. Kwa hiyo cha kwanza ni as-salatu min Allah, utasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si dogo hili. Qala warahma, na cha pili atapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Cha tatu wa tahqiqu sabil alhuda, atakuwa aliposimama ndipo penye hidaya, atakuwa ameisibu njia ya sawasawa, atakuwa amesimama katika mstari aliyotakiwa kusimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, atayapata yule ambaye anaposibiwa na msiba anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo tukomee hapa, lakini kuna baadhi ya faida nilikuwa nimekusudia kuzisema, kwa kuwa muda sio rafiki, basi insha Allah taala nitaendelea kubaki nazo mpaka fursa itakapo niruhusu. Alladhina idha asabatuhum musiba au wabashiri sabirina, wape bishara njema ya malipo mema wavumilivu. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanaposibiwa na msiba wa aina yoyote, qalu, wanasema inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, yeye ndiye anayetumiliki, sisi kwake ni watumwa. Wa inna ilaihi raji'un, na kwa hakika kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Ulaika, hao wenye kusema maneno hayo, alaihim salawatun min rabbihim, watapata sifa njema kutoka kwa Mola wao mlezi, au watapata maghfira kutoka kwa Mola wao mlezi, au watapata baraka kutoka kwa Mola wao mlezi, wa rahma, lakini vile vile watapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka na hidaya walioipata inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.